Just take your sword and wave it up violently, violently, the sword.
Inua tu upanga wako na upunge juu hivi upanga wako.
The sword like this. Hallelujah.
Haleluya.
I am reading the book of Ezekiel 14 verse 12, beloved people.
Nasoma kitabu cha Ezekieli 14 mstari wake wa 12, watu wapendwa.
The word of the Lord came to me.
Neno la Bwana likanijia, mwana wa Adamu,
Son of man, if a country sin against me
kama nchi itanitenda dhambi kwa kutokuwa uaminifu,
by being unfaithful, and I stretch out my hand against it and cut off its food supply,
nami nikiunyosha mkono wangu dhidi yake na kukatilia mbali upatikanaji wake wa chakula,
and famine upon it, and send famine upon it,
na kuipeleka njaa juu yake,
and kills its people and their animals.
na kuua watu wake na wanyama wao.
Even if these three men, Noah, Daniel, and Job were in it,
Hata kama hao watu watatu Noa, Danieli na Ayubu wangekuwa ndani ya hiyo nchi,
they could save only themselves by their righteousness, declared the sovereign Lord.
ndio hao tu wangeweza kujiokoa wenyewe kwa uadilifu wao, wasema Bwana Mwenyezi.
And last week I asked you, why is the Bible celebrating these three men?
Na wiki iliyopita niliwauliza ni kwa nini Biblia inawasherehekea hawa watu watatu,
These mighty men of the Bible.
hawa watu watatu wakuu sana wa Biblia,
These mighty men of war.
hawa watu wakuu kabisa katika vita.
Why is the Bible celebrating them?
Ni kwa nini Biblia yawasherehekea?
Because that writer is called Ezekiel.
Kwa sababu huyu mwandishi anaitwa Ezekieli, lakini ananena kuhusu Nuhu, Ayubu na Danieli,
But he's talking about Noah, Job, and Daniel. And the Bible is talking about them.
na Biblia pia inazungumza kuwahusu.
So why is the Bible celebrating these three men?
Basi ni kwa nini Biblia yasherehekea hawa watu watatu?
The Bible is saying, even if a nation is struck by the judgment of God,
Biblia inasema hata kama taifa litagongwa kwa hukumu ya Mungu,
and those three men were in that nation,
na wale watu watatu wangalikuwa katika hiyo nchi, ni wao peke yao wangeokolewa kwa sababu ya uhaki wao.
only them will be saved because of their righteousness. But why does the Bible celebrate them?
Lakini kwa nini Biblia yawasherehekea?
Why does the Bible celebrate these three men, beloved people?
Ni kwa nini Biblia yawasherehekea hawa watu watatu, watu wapendwa?
Last week I told you about Daniel.
Wiki iliyopita niliwaambia kumuhusu Danieli, nikawaambia kwamba wakati alikuwa pale kwenye afisi
And I told you that when he was in the office and we are trying to entangle him
na walikuwa wanajaribu kumuingiza na kumleta chini, akasimama dhabiti na wakaenda kwa mfalme.
and bring him down, and he stood firm, then they went to the king. And what I did not tell you last week
Na kile ambacho sikuambia wiki iliyopita
was that Daniel was a friend of the king.
ni kwamba Danieli alikuwa rafiki ya mfalme.
The king really loved Daniel.
Mfalme alimpenda Danieli sana.
The king is like the president.
Mfalme ni kama rais.
How many of you would want to be the friends of the president?
Ni wangapi miongoni mwenu wangependa kuwa marafiki wa rais?
Let me therefore give you the benefits of being the friend of a president.
Wacha niwape basi faida ya kuwa rafiki wa rais.
Number one, you are closer to power.
Ya kwanza, umekaribia kabisa nguvu, mamlaka.
Mamlaka. Because if you have no job, you only make a call.
Kwa sababu ikiwa huna kazi,
Because you meet the president at a certain corner.
unapiga tu simu kwa sababu unakutana na rais kwa kona fulani.
If someone touches you, you are arrested.
Ikiwa mtu pengine umekamatwa na polisi, haumpigii mjomba wako simu,
You don't call your uncle. You only call who? The president.
unampigia tu simu rais.
And you know if you call the president, you know what will take place.
Na unajua ukimpigia rais simu, unajua kile kitakachofanyika.
He's going to call them and it will be bad in that house.
Atawapigia simu na itakuwa mbaya katika nyumba hiyo.
Daniel was the friend of the king.
Danieli alikuwa rafiki ya mfalme.
He enjoyed the privileges of being a friend of the king.
Alikuwa amefurahia zile tunuku za kuwa rafiki ya mfalme.
He enjoyed very much.
Alifurahia sana.
He is serving very diligently, but also the friend of the king.
Alitumika katika uadilifu kabisa, lakini pia rafiki ya mfalme.
Time came when people rose up against him.
Wakati ukaja, watu wakainuka dhidi yake.
And then
Kisha
it is amazing
yashangaza kabisa
that even the king could not save him.
kwamba hata mfalme hangemuokoa.
Even the king could not save Daniel.
Hadi mfalme hangeweza kumwokoa Danieli.
The king said, Daniel, where it has reached, I think only God can save you.
Mfalme alisema, Danieli, mahali imefika, na nawazia ni Mungu tu anaweza kuokoa.
And then he said, the God you have been serving faithfully.
Kisha akasema, yule Mungu ambaye umekuwa ukimtumikia kwa uaminifu.
So the question is this: what if you haven't been serving God faithfully?
Basi swali ni hili, je, na ikiwa hujakuwa ukimtumikia Mungu kwa uaminifu?
Because the secret therefore is serving God Faithful.
Kwa sababu siri basi pale ni kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
Things may get bad sometimes.
Wakati mambo yanaweza kuwa mabaya wakati mwingine, na uko na watu pale kwenye bunge ama uko na watu kokote waliko, ambao unaweza wakimbilia, kisha unawapenda sana
And you have people in parliament or your people wherever they are you can run to. And then you love them so much until you did not love the Lord.
hadi hukumpenda Bwana.
You had no time to serve God faithfully.
Hukuwa na wakati wa kumtumikia Mungu kwa uaminifu, bila kujua wakati utafika
Without knowing, time comes when everybody else may run away.
mahali ambapo kila mtu atakimbia
And only God may be the only one remaining to run to.
na Mungu ndiye atasalia wa pekee wa kukimbiliwa,
And yet you did not make a fellowship with the Lord.
na ili hali hukufanya ushirika pamoja na Mungu,
You did not have a relationship with God.
hukuwa na uhusiano pamoja na Mungu.
So why is the Bible celebrating Daniel?
Basi kwa nini Biblia yamsherekea Danieli?
The Bible says he used to pray 3 times a day.
Biblia inasema yeye alikuwa akiomba mara 3 kwa siku.
I bring it to you, beloved Christian.
Na waleteni Wakristo wapendwa,
It is not enough to say praise the Lord.
haitoshi tu kusema Bwana Yesu asifiwe.
It is not enough to change the dressing code.
Haitoshi kubadilisha mavazi yako.
It is not enough to come to church.
Haitoshi kuja kanisani.
It is not enough to be having a department you are serving called a pastor.
Haitoshi kuwa na kitengo unatumika waitwa mchungaji.
It is very important to raise a personal relationship with God.
Ni ya muhimu kabisa kuinua uhusiano wa kibinafsi na Mungu.
How do you do that?
Na je, wafanyaje hivyo?
Prayer, number 1.
Maombi, hiyo ni ya kwanza.
Number 2, prayer.
Ya pili, maombi.
Number 3, prayer.
Ya tatu, maombi.
Prayer, beloved people, is the only given way to Christians to talk to their Creator.
Maombi, watu wapendwa, ni ile njia ya pekee iliyopewa Wakristo kuzungumza na muumbaji wao.
So how much have you prayed before the Lord?
Basi kwa kiasi gani umeomba mbele za Mungu?
Daniel reached a time when his prayer saved him.
Danieli, ilifika wakati ambapo maombi yake yalimwokoa.
Remember, the lions, they don't recognize color.
Kumbuka, simba hawatambui rangi,
They don't recognize tribe.
hawatambui kabila.
The lions don't recognize salvation.
Simba hawatambui wokovu.
They are not aware whether you are baptized.
Wao hawajatambua ikiwa umebatizwa.
The lions don't know your religion.
Simba hawajui dini yako.
When you are caged together with them,
Wakati mumefungwa pamoja nao,
the lions don't know your tribe.
simba hawajui kabila yako.
They don't know whether you are a prophet.
Hawajui ikiwa wewe ni nabii.
They don't know which altar you are coming from.
Hawajui watoka madhabahu gani.
The lions don't understand that.
Simba hawaelewi hiyo.
And the lion in this case can be the trouble you are going through.
Na simba mahali hapa wanaweza kuwa ile shida, inaweza kuwa shida ambayo unapitia.
The lion doesn't know your color.
Ile simba haijui rangi yako.
Beloved people, when Daniel was alone with the lions,
Wapendwa, wakati Danieli alikuwa peke yake na simba, kilichojalisha ilikuwa jinsi alitembea na Mungu.
what mattered was how he walked with God. At that hour, when the king was absent and his friends were absent, and in front of him were ferocious lions, at that hour, the only thing that mattered was how he used to pray,
Wakati huo, wakati mfalme hakuwa, marafiki wake hawakuwepo, na mbele yake walikuwa simba wakali. Wakati huo kilichojalisha cha pekee ni jinsi alivyokuwa anaomba, jinsi alikuwa anatembea na Mungu.
how he used to walk with God. Beloved people, sometimes you will be found in a situation,
Wapendwa, wakati mwingine unaweza patikana kwa hali fulani,
a bad time that you cannot even pray.
wakati mbaya kabisa, huwezi hataomba.
You will need to depend on the prayer you used to make every day.
Utahitaji kutegemea yale maombi ulikuwa unaomba kila siku.
I don't believe Daniel prayed in the den.
Siamini kwamba Danieli aliomba wakati huo katika tundu la simba.
In the den. No, no, you can't.
Huwezi.
The lions are here and they are coming.
Simba wako hapa na wanakuja.
You want to kneel and close your eyes in the presence of the lions.
Unataka kupiga magoti na kufunga macho yako machoni pa wale simba.
Fear will not allow you.
Hofu haiwezi kuruhusu.
And every human being is fearful of trouble.
Na kila mwanadamu anaogopa shida.
Ama kuna yule hapa haogopi shida? Kuna mtu haogopi shida hapa? Wangapi wanaogopa shida hapa kama mimi? Au hata nyinyi mnaogopanga? Mnaogopa shida kama mimi? Mimi naogopa shida sana. He's saying, in the den of the lions, alone with the lions.
Anasema katika tundu la simba, peke yake na simba.
Those lions only listen to their creator.
Wale simba wanamsikiza tu muumbaji wao.
So if you are good with their creator, they will also listen to you.
Kwa hivyo ikiwa wewe una uhusiano mwema na muumbaji wao, watakusikiza pia wewe.
Build a firm fellowship with God.
Jenga ule ushirika ulio thabiti kabisa na Mungu.
Beloved people, why is the Bible celebrating Job?
Wapendwa, ni kwa nini Biblia yamsherekea Ayubu?
I told you that Everybody left him,
Niliwaambia kwamba wakati kila mtu alimuacha, hata mke wake alimuacha Bwana,
even the wife left the Lord, Job remained steadfast.
Ayubu alisalia akiwa amesimama thabiti.
But this week I went back to study the case of Job.
Lakini wiki hii nilirejelea kutazama ile kesi ya Ayubu, nikagundua mambo yalibadilika.
And I realized things changed. Chapter 1, Job is stable.
Mlango wa kwanza Ayubu amesimama thabiti, yuko sawa.
Chapter 2, Job is stable.
Mlango wa pili Ayubu yuko sawa.
Chapter 3, Job is stable.
Mlango wa tatu Ayubu yuko sawa.
Chapter 4, his friends arrive.
Mlango wa nne marafiki wake wanafika watatu, wanasema wacha twende kwa Ayubu, amekuwa rafiki yetu, wacha twende tumhurumie tu na tupate
3 of them. And they said, let us go to Job. He has been up for our friend. Let us go and sympathize with him and console him. Chapter 4, those 3 friends arrived.
kumhifadhi pale. Mlango wa nne wale marafiki watatu walifika.
When they arrived and they saw Job, they wailed for 7 days
Wakati walifika wakamwona Ayubu, walilia na kuomboleza kwa siku 7 na usiku 7.
and 7 nights. They were so shocked of what they saw.
Walishangazwa na kushtuka kabisa na kile walichoona.
Kule kwetu tunasema salamu ambayo unatumiwa huwa haitoshi.
Kule kwetu tunasema salamu ambayo unatumiwa haitoshi.
When you are, somebody send you salamu haitoshangi.
Wakati mtu anakutumia salamu haitoshi.
When they arrived and saw the real situation,
Wakati walifika wakaona hali jinsi ilivyokuwa, walishangazwa na kushtuka kabisa.
they were so shocked. They went quiet for 7 days
Walinyamaza kwa siku 7 na usiku 7.
and 7 nights. And the 8th day, they began to speak.
Na siku ya 8 walianza kuzungumza.
That is chapter 5.
Huo ni mlango wa 5.
And when they opened their mouth to speak,
Na wakati walifungua vinywa vyao kuanza kuzungumza,
they began to attack Job.
walianza kumvamia Ayubu.
They came to console him and to sympathize with him.
Walikuja kumfariji na kupata kumhurumia, lakini ghafla bin vu walianza kumvamia.
But all of a sudden, they began to attack him. And you know what took place?
Na unajua kilichofanyika?
They criticized him.
Walianza kumkejeli.
And in that time, Job is still walking in holiness.
Na wakati huo Ayubu angali anatembea kwa utakatifu.
Beloved people, when you go to, I think, chapter 32,
Wapendwa, wakati utafika na wazia mlango wa 32 pale, kutoka kuanzia mlango wa 30,
from chapter 30, Job is now accusing God.
Ayubu sasa anaanza kumkashifu Mungu na anaanza kumuuliza Mungu, basi dhambi yangu ni gani?
And he's asking, what is my sin? Why am I going through all this?
Ni kwa nini napitia haya yote?
Karibuni sana. Why am I going through all this?
Ni kwa nini napitia haya yote?
Because some Christians believe
Kwa sababu baadhi ya Wakristo wanaamini kwamba ikiwa umeokoka
that if you are born again, you don't go through any form of trouble.
wewe haupitii aina yoyote ya shida.
If you are born again, you don't go through any form of hardship.
Ikiwa umeokoka haupitii ugumu wowote ule.
Karibuni sana.
Karibuni sana.
Thank you for coming.
Asanteni kwa kuja.
Thank you, thank you indeed.
Asanteni sana.
They believe that if you are born again, you don't go through any form of trouble.
Wanaamini kwamba mara tu umeokoka haupitii aina yoyote ya shida, kama marafiki wa Ayubu.
Like the friends of Job. You know what they told Job?
Unajua kile walichomwambia Ayubu?
Have you ever seen a righteous man be judged by God?
Je, umewahi muona mtu mwenye haki akihukumiwa na Mungu?
And they're telling Job, no, you look like God is punishing you.
Wanamwambia Ayubu, unaonekana ni kana kwamba Mungu anakuadhibu na kukuhukumu.
And they are Christians with such mindset.
Na kuna Wakristo, baadhi ya Wakristo na akili kama hiyo,
When they go through something, they begin to say,
wakipitia shida fulani wanaanza kusema sijui ni kwa nini Mungu ameniacha.
I don't know why God has abandoned me. They believe that if you are going through trouble, God has abandoned you.
Wanaamini kwamba ikiwa unapitia shida kwamba Mungu amekuacha.
No, that is not the Bible.
Kwa hivyo si Biblia.
Please, that is not the Bible.
Tafadhali, hiyo siyo Biblia.
Jesus the Messiah went through a lot of trouble, and God did not abandon him.
Yesu Masihi alipitia shida nyingi sana na Mungu kamwe hakumuacha.
This week,
Wiki hii
I had a meeting with one of my friends,
nilikuwa na mkutano na mojawapo wa marafiki zangu, msichana mchanga hivi.
a young lady. A young lady.
Msichana mchanga
She met me and she told me, Bishop, we have been following on YouTube
alikutana na mimi akaniambia, Askofu, tumekuwa tukifuatilia kwa mtandao wa YouTube na pale Facebook,
and Facebook. But
lakini
why can't you pastors not tell us the truth?
ni kwa nini nyinyi wachungaji hamwezi tuambie ukweli?
And I asked her, what is the truth?
Nikamuuliza, basi ukweli ni upi?
She told me,
Akaniambia
there is a lot of lie in this city of Nairobi.
kuna uongo mwingi kabisa katika jiji hili la Nairobi.
They tell us If you receive Jesus,
Wanatuambia Mara tu unampokea Yesu, hakuna shida sasa.
there is no trouble now. You just wait. Good things are coming your way.
Wewe ngojea tu, mambo mazuri yatakuja.
You are not going to trouble. I mean, things will just come.
Hutang'ang'ana, mambo yatafanyika tu.
And she told me there is a new preacher in town
Akaniambia kuna mhubiri mpya kabisa katika jiji pale Eastlands, pale Eastlands.
somewhere in Eastlands. Somewhere in Eastlands. He's saying to people,
Anaambia watu,
if you want your children to be safe,
ikiwa unataka watoto wako wawe salama,
you give him 3,000 shillings.
unampa shilingi 3,000,
And he pray and covers your children, now they will be safe.
kisha anaomba na kuwafunika watoto wako kwamba watakuwa salama sasa.
And millions of Christians give.
Na mamilioni wa Wakristo wanapeana.
And he tells them, if you want your business to be safe,
Na anawaambia, ikiwa unataka biashara yako iwe salama, peana shilingi 3,000.
give 3,000 shillings. Then he pray for them, then the businesses are now safe.
Kisha anawaombea, basi biashara zinakuwa salama.
He tells them, if you want to prosper in this life,
Anawaambia, ikiwa unataka kufanikiwa kwa maisha haya,
give 1,000 shillings and walk on the anointing oil.
peana shilingi 1,000 na utembee katika haya mafuta ya upako.
So he pours anointing oil
Hivyo anamwaga chini mafuta ya upako na anaambia watu watembee juu yake, kisha wataokolewa.
and he tells people to walk on it. Then they will be safe. And people pay.
Na watu wanalipa.
I told that girl, do not pay anything.
Nilimwambia huyo binti, usilipe chochote, peana moyo wako kwa Yesu na utakuwa salama.
Give your heart to Jesus. And you will be safe. Beloved people, Christians of this generation, they don't want to put their knees on the floor.
Wapendwa, Wakristo wa kizazi hiki hawataki kuweka magoti yao chini kwenye sakafu.
They want to pay pastors to pray for them.
Wanataka kuwalipia wachungaji wawaombee.
Please, you also can pray.
Tafadhali, wewe pia waweza omba.
You can pray.
Unaweza omba.
Do not be a lazy Christian
Usiwe Mkristo tu mdhaifu ambaye hataki kufunga na kuweka magoti yake kwenye sakafu.
who doesn't want to fast and put their knees on the floor. Rogue pastors have come
Wale wachungaji wabaya waovu wamejitokeza na wamegundua kwamba nyinyi ni wavivu.
and they have realized you are lazy. Now they are selling you prayers.
Sasa wanawauzia maombi.
They are telling you, if you cannot pray, don't worry.
Wanawaambia, ikiwa huwezi omba, usijali, nilipa tu nitakuombea.
Pay me, I will pray for you. Another one is in town here.
Mwingine ako hapa katika jiji.
He's saying you pay 1,000.
Anasema unalipa 1,000.
So he check if your name is in the Lamb's Book of Life.
Kisha anachunguza ikiwa kitabu chako kiko katika kitabu cha uzima cha mwana-kondoo.
Hapana, sio kitabu chao, kiko kitabu, jina lako kitabu.
Ikiwa kitabu jina lako liko katika kitabu, unalipa tu 1,000.
You just pay 1,000 and he has access to the book of life of the Lamb of God.
Na kwamba ati ameangalia kitabu cha uzima cha mwana-kondoo, kwamba tena angalia kusomee.
Ataenda angalia kusomee, and Kenyans are paying.
Na Wakenya wanalipa.
And I ask myself, what is wrong with Kenyans?
Nikajiuliza, ni nini shida ya Wakenya?
Why do you love to pay pastors?
Kwa nini mnapenda kuwalipa wachungaji?
Please put your knees on the floor
Tafadhali weka magoti yako kwenye sakafu na Yesu atakusaidia.
and Jesus will help you. Jesus is the Son of God, but he is praying the entire night.
Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anaomba usiku mzima.
The Son of God praying and wailing.
Mwana wa Mungu anaomba na kuomboleza, ile hali Wakristo wanalipia ili kwamba waombewe.
Yet Christians are paying so they can be prayed for. Wacha uvivu, kwenda huko.
Wacha uvivu,
Ambie jirani kwenda. Wacha uvivu, mvivu wewe. Ambie jirani mvivu wewe. Amwambie mvivu hii. Fanyie hivi, ambie mvivu hii. So wewe ni mvivu hapa, eti huwezi omba malaria, bishop niombee malaria. Malaria. Si uchukue hizi vitu utumie, weka kwa floor. Tililia Mungu. Wewe unataka tu kuombewa, wewe hutaki mimi naona ngoja sana siku moja hata mimi unipigie bishop nataka kukuombea. Ya, kwani nyinyi mbona mimi mniombei? Mimi nataka mimi niombe kila siku. Mkwende. You cannot pay.
huwezi lipa.
Daniel prayed.
Danieli aliomba, Ayubu Alisimama.
Job Noah stood firm of all the blackmails that were coming in.
Nuhu alisimama thabiti kwa yote makufuru yote yaliyokuwa nakuja.
When you receive Jesus and you walk in holiness, you will be abused.
Wakati unampokea Yesu na utembee kwa utakatifu, utatusiwa.
Please take it from me. I've been abused badly.
Tafadhali ichukue kutoka kwangu, nimetusiwa kwa kweli kabisa vibaya.
Even right now, I know some of you have seen what's happening in YouTube, in Facebook.
Najua wengi wenu mmeona kinachoendelea pale Facebook.
I was being abused this week badly, but hii wiki ili climb. Ilikuwa mbaya sana hii wiki mbaya. And then my son here who is recording aliumia sana, akanipigia simu saa 7 usiku. Bishop, what is this now? They are abusing you. I'm going to court. I said there is no court in the journey of salvation. Keep on moving.
Endelea kusonga mbele.
Keep on moving.
Endelea kusonga mbele.
You will be abused.
Utatusiwa.
Jesus was abused.
Yesu alitusiwa.
Unataka nani akupende? Yesu alishasema ulimwengu huu mtaona tabu. Sasa wewe unataka kuona raha wapi? Na Yesu ndiye alishasema, na yeye ndio mwenye kanisa. Na yeye alishasema tutaona shida. Wewe unataka uone raha wapi? Na Yesu mwenyewe alishasema in this world you will see trouble. Wewe unataka ingine itoke wapi? Na Biblia itaandikwa tena. Alishaandika akaenda mbinguni na amemaliza. Ambia jirani wacha vivu, wacha uvivu bwana. Ongeza bwana, hujaongeza bwana. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Do you think it was easy for Noah
Je, unadhania ilikuwa rahisi kwa Nuhu
to be born again in the entire community?
kuokoka katika jamii mzima?
Do you think it's a small matter?
Je, mnadhani ni swala dogo
When you are the only born person born again in your family?
wakati wewe ni mtu wa pekee ameokoka kwa familia yako?
Do you think it is small?
Je, mnadhani ni dogo?
They will call you all names.
Watakuita majina yote na lazima ustahili kukata tamaa.
And you must not quit. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
What is wrong with the town current Christians?
Wakristo wa sasa hivi shida yao ni gani?
A small abuse, you are giving up.
Matusi madogo tu unakata tamaa.
No, stand firm.
Hapana, simama thabiti.
The Bible promised this, that the journey of salvation will be full of mockery.
Biblia iliahidi hii kwamba safari ya wokovu itajaa kejeli.
The Bible promised it.
Biblia iliahidi.
The Bible promised it.
Biblia iliahidi.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
They woke up as overseer. This week was bad. They woke up and they wrote bad things about me.
Wiki hii ilikuwa mbaya.
They wrote things. The bloggers of this nation.
Waliamka wakaandika mambo mabaya kabisa.
They wrote dirty things. They wrote bad things. They were writing very dirty things against me. So people were crying and they were telling me, Bishop, are you going to preach on Sunday? I said, hey, I'm going to preach. What is the problem of, do you want me to focus on what Satan is doing?
Je, mnataka nilenge kile ambacho shetani anafanya?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You will be mocked and you must stand.
Utakejeliwa na ni lazima usimame.
How many are ready to stand?
Wangapi wako tayari kusimama?
Please do this way to me.
Tafadhali nifanyie hivi.
Do it, just do it violently.
Nifanyie tu hivi.
Wewe unafikiria kuandika Biblia ni rahisi? Unafikiria ndio Job, Daniel na nani? Job, Daniel na Noah waapie kwa Biblia. Unafikiria ni kidogo? You want to go to heaven and sit with Job.
Unataka kwenda mbinguni na kuketi na Ayubu na hata huwezi pata kuchukua ngumi moja tu.
And you cannot even take one blow. You cannot take one blow and you want to go to the same heaven with Daniel.
Huwezi hata kuchukua ile ngumi moja tu na unataka kwenda mbingu moja na Danieli.
Shadrach, Meshach, and Abednego refused to bow.
Shadraki, Meshaki na Abednego walikataa kuinama.
They say, we will not bow.
Walisema hatutakuinamia.
But even me, I thought that God would have come.
Lakini hata mimi nilidhania kwamba Mungu angekuja.
Even me, I thought so.
Hata mimi nilidhania hivyo.
Because you see the way he delayed.
Kwa sababu unaona jinsi alichelewa.
God really delayed, by the way.
Mungu alichelewa kabisa kwa kweli.
Because they are tying these guys.
Kwa sababu wanafunga hawa watu.
God is not coming up.
Mungu bado hajakuja.
He need to come up quickly.
Anahitaji kujitokeza haraka.
He did not come up.
Hakukuja.
They are tying these guys.
Wanawafunga hawa watu.
He didn't turn up.
Hakujitokeza mapema.
Then the fire is being increased 7 times.
Kisha moto inaongezwa 7%.
And God is not turning up.
Na Mungu bado hajajitokeza.
That is the hour many Christians will say, no, I was not serious.
Huo ndio wakati wa Kristo wengi watasema hapana, sikuwa nimemaanisha.
Actually, it was not that so. Please, King, just forgive me. That's where Christians will say, just bow down, but in your heart you are standing.
Hapo ndipo Wakristo watasema inama tu, lakini kwa moyo wako umesimama.
Yeah. That's what Christians say, no, you know, in this world you need to be wise.
Hapo ndipo Wakristo watasema hapana, kwa ulimwengu huu haihitaji kuwa na hekima.
You know, salvation is wisdom.
Unajua wokovu ni kuwa na hekima.
A Christian will now begin saying salvation is wisdom.
Wakristo wataanza sasa kusema wokovu ni hekima.
You don't need to fight the king.
Hauhitaji kupigana na mfalme.
But do you know what they told the king?
Lakini je, unajua walichomwambia mfalme?
Oh, king.
E mfalme.
No, they told him, oh, Nebuchadnezzar.
Walimwambia e Nebukadneza.
Because calling him Nebuchadnezzar direct is not a good thing.
Kwa sababu kumuita tu Nebukadneza jina lake sio jambo la Akamwambia, Nebukadneza, tunataka ujue kwamba Mungu tunayemtumikia anaweza kutuokoa kutoka kwa mikono yako.
They say, O Nebuchadnezzar, we want you to know that the God that we serve is able to save us from your hands. But even if he will not save us, we want you to know we are willing to die for him.
Lakini hata kama hatatuokoa, tunataka ujue tuko tayari kufa kwa ajili yake.
We will not surrender. We will not surrender.
Hatutajisalimisha.
But the Christians of this generation,
Hatutajisalimisha. Wakristo wa siku hizi
they want to stand only if God will stand.
wanataka kusimama tu ikiwa Mungu atasimama.
Look at Saul Paul.
Tazama Paulo, alihubiri vyema kabisa, aliandika Biblia, andika nyingi, vitabu mingi.
He preached very well. Wrote many Bibles, many books. But when it came to the day he was being slaughtered,
Lakini alipofika siku aliyokuwa anachinjwa, Mungu hakumuokoa.
God did not save him. God didn't save him.
Mungu hakumuokoa.
You thought that maybe the case of Shadrach, Meshach, and Abednego would have repeated itself.
Ulidhani pengine kesi ya Shadraki, Meshaki na Abednego ingejirejelea, kwamba Mungu angekuja ule wakati wa mwisho kabisa.
That God would have come the last minute. God failed to come.
Mungu hakukuja.
He did not come.
Hakuja.
And Paul was slaughtered.
Na Paulo alichinjwa.
And God was still God.
Na Mungu alisalia kuwa Mungu.
God is God.
Mungu ni Mungu.
Even when you are going through problems, He is still God.
Hata kama unapitia shida, yeye bado ni Mungu.
Do not listen to these fake pastors of Nairobi
Usiwasikize hao wachungaji bandia wa Nairobi wanaokuambia kwamba ikiwa umeokoka hupitii shida.
who are telling you that if you are born again, you don't go to trouble. Hapana.
Hapana.
Biblia imeandika walipita kwa shida, waliingizwa kwa moto.
Biblia imeandika kwamba they passed through troubles. They were thrown to in fire.
Which Bible are you reading?
But which Bible are you reading?
Hiyo anataka maji sasa. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Anipigia ananiambia, Bishop, sasa please, are you coming from the Mega Prophets Church? I say yes. Please, Bishop, I just want to know, why is God failing me like this? Hey, God failing you.
Tafadhali askofu, nataka kujua kwa nini Mungu alikukosea hivi.
God failing you.
Mungu anakukosea.
God failing you.
Mungu anakukosea.
Why God failing me like this? I'm discouraged. I just feel like not going to church. I'm discouraged. I say, hey, discouraged, what's the problem? Bishop, I've been praying. For sure I've been praying
Askofu, nimekuwa nikiomba kwa kweli, nimekuwa nikiomba na nimekuwa nikifunga.
and fasting. But I'm still into trouble. Many debts, many issues. My house is being locked. I cannot pay rent. I've been praying for time. Please, Bishop, why has God abandoned me? Why is God failing me? And yet I've been very faithful to him. God is failing me.
Mungu ananikosea. Mungu anakosea.
God is failing you. I say, God is not failing you.
Nikamwambia Mungu hakosei hata.
God is telling you that what can separate us from God?
Mungu anakuambia kwamba ni nini kitatutenga kutoka kwa Mungu?
Is it the sword?
Je, ni upanga?
No.
Hapana.
Is it famine?
Je, ni janga?
No.
Hapana.
No.
Hapana.
Paul was stoned several times.
Paulo alipigwa mawe mara mingi sana.
He was flogged
Alichapwa kiboko, alichapwa mara mingi kabisa.
many times. Why do you think that if you see the Lord, you cannot go through trouble?
Ni kwa nini unajiambia kwamba ukimpokea Bwana hauwezi pitia shida?
As we are beginning this church today, I want to raise you on a firm foundation.
Tunapoanza kanisa hili leo, nataka niwainue kwa ile msingi thabiti.
Even if you are going through trouble, God must still be worshipped.
Hata kama unapitia shida, Mungu ni lazima aabudiwe.
You must still worship God.
Ni lazima umwabudu Mungu.
You have no room to complain.
Hauna ile sehemu yoyote ya kuweza kupata kutoa vijisababu.
Job began to complain.
Ayubu alianza kulalamika, kisha tazama jinsi Biblia iliandika kumhusu.
And then, look at what the Bible wrote about him. Then I close it.
Kisha nawalizia.
Look at what the way the Bible. Look at this.
Tazama hii.
Look at this.
Tazama hii.
Verse 38, chapter 38, verse 1.
Mlango wa 38 mstari wake wa kwanza.
Then the Lord spoke to Job out of the storm. Job 38, verse 1.
Kisha Bwana akamjibu Ayubu kutoka upepo wa kisulisuli.
He said, who is that that obscures my plans
Akasema, nani huyo aitiaye mashauri yangu giza
with words without knowledge?
kwa maneno yasiyo na maarifa?
Brace yourself like a man.
Jikaze kama mwanamume, nitakuuliza swali,
I will question you, and you shall answer me.
nawe utanijibu.
Where were you when I laid the earth's foundation?
Ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya dunia?
Tell me if you understand.
Niambie kama unafahamu.
Who marked off its dimensions?
Ni nani aliyeweka alama zake?
Surely you know.
Kwa hakika unajua.
Who stretched a measuring line across it?
Ni nani aliyeinyoosha kamba ya kupimia juu yake?
On what were its footing set?
Je, ni misingi yake iliwekwa juu ya nini?
Or who laid its cornerstone?
Au ni nani aliyeweka jiwe la pembeni
While the morning stars sang together,
wakati nyota za asubuhi zilipoimba pamoja
and all the angels shouted for joy.
na malaika wote walipokuwa wakipiga kelele kwa furaha?
Who shuts up the sea behind the doors
Ni nani aliyeifungia bahari milango
when it burst forth from the womb?
ilipopasuka kutoka tumbo?
When I made the clouds its garment
Nilipofanya mawingu kuwa vazi lake na kuyafungia katika giza nene.
and wrapped it in thick darkness. When I fixed limit for it and set its doors and bars in place.
Nilipoamuru mipaka yake na kuiweka milango na makomeo mahali pake.
When I said, this far you may come and no further.
Niliposema unaweza fika mpaka hapa, wala si zaidi.
Here is where your proud waves halt.
Hapa ndipo mawimbi yako yenye kiburi yanapokomea.
Have you ever given orders to the morning,
Umewahi kuiamurisha asubuhi pambazuke,
or shown the dawn its place,
ama kuyaonyesha mapambazuko mahali pake,
that it might take the earth by the edge
yapate kushika miisho ya dunia, na ni kuwakung'uta waovu waliomo?
and shake the wicked out of it? And many and many questions he asked Job.
Na maswali mengi mengi sana alimuuliza Ayubu.
Why?
Kwa nini?
Because Job began to question why he was going through all those troubles.
Kwa sababu Ayubu alianza kuulizia maswali ni kwa nini alikuwa anapitia shida hiyo.
He wanted God to tell him his mistake.
Alitaka Mungu amwambie makosa yake.
Why am I going through all these troubles?
Kwa nini napitia shida hizi zote?
Can God tell me what my mistake is?
Mungu je, anaweza niambia shida yangu ni gani?
Why am I going through this?
Kwa nini napitia haya yote?
And some of you here believes
Na baadhi yenu hapa mnaamini
that because you are born again,
kwamba kwa sababu umeokoka huwezi pitia shida zozote.
you cannot go through any trouble. And then you hear the Lord asking Job,
Kisha unamsikia Bwana akimuuliza Ayubu,
who is that that is darkening my counsel with words without wisdom?
ni nani huyu anaweka maneno yake kwenye ushauri wangu yasiyo na hekima?
Anachafua shauri yangu
Anachafua shauri yangu na maneno yasiyo na hekima, ya maneno bila hekima.
na maneno bila hekima. Do not complain in your troubles.
Usilalamike katika shida zako.
Keep worshiping the Lord.
Zidi kumwabudu Mungu.
He will come at the right time.
Atakuja kwa wakati unaofaa.
And even if he doesn't come, you must still worship God.
Na hata kama hatakuja, lazima tu umwabudu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you read the stories of the apostles of God?
Je, umesoma hadithi za mitume wa Mungu?
Killed.
Baadhi yao waliuawa na Mungu hakuja kuwaokoa.
And God did not come to save them. Actually, they were happy to die for God.
Walikuwa wamefurahi hata hivyo kufa kwa ajili ya Mungu.
I am told that Peter was crucified upside down.
Naambiwa kwamba Petro alisulubishwa kichwa kikiangalia chini, na alipenda,
And he liked it. Actually, he was celebrating to die
alikuwa anasherehekea hata hivyo kufa kwa ajili ya Mungu.
for God. Look at Stephen, for example.
Tazama Stefano kwa mfano, walikuwa wanampiga mawe na anaabudu, wanampiga mawe na anaabudu.
They were stoning him and he's worshiping. They are stoning him and he's worshiping. He did not give up.
Hakukata tamaa.
But this generation likes to give up.
Lakini kizazi hiki chapenda sana kukata tamaa.
Do not give up.
Usikate tamaa,
Even if the fire is increased 7 times.
hata kama moto utaongezewa mara 7.
Women who are married, I know sometimes you go through a lot because of your husbands.
Wanawake walio katika ndoa, najua wengi, mara wingi mnapitia mengi kwa sababu ya waume wenu hawajaokoka, hivyo wanazuia, wanapunguza jinsi ambavyo unaishi.
They are not born again. So they limit your life. Sometimes you are beaten in the house.
Wakati mwingine wapigwa kwenye nyumba.
Do not give up.
Usikate tamaa,
Keep moving. Jesus will come one day.
endelea kusonga mbele. Yesu atakuja siku moja.
Sometimes you have no job and you have no house rent.
Wakati mwingine huna kazi na huna nyumba, kodi ya nyumba, huna karo, umeketi hapa na unaanza kuuliza maswali, ni kwa nini Mungu anakukosea?
You have no school fees and you are seated here and you are questioning why God has abandoned you. God has not abandoned you.
Mungu hajakuacha.
Sometimes you need to seek the face of God.
Wakati mwingine wastahili kutafuta uso wa Mungu, na hata kama hatajibu, yeye atasalia kuwa Mungu.
And even if he doesn't answer, he is still God. Shadrach, Meshach, and Abednego, they said, O King Nebuchadnezzar, we want you to know that God has power to save us from your hands.
Shadraki, Meshaki na Abednego walisema, Mfalme Nebukadneza, tunataka ujue kwamba Mungu ana nguvu kutuokoa kutoka kwa mkono wako, lakini hata kama hatatuokoa, tunataka ujue sisi hatutainama.
But even if he will not save us, we want you to know we will not bow down. That is when Jesus came in the fire.
Hapo ndipo Yesu alikuja katika moto, yule mtu wa nne katika moto.
The fourth man in the fire. He is also waiting to see your stand.
Yeye pia anangojea kuona si kusimama kwako.
You cannot be a Christian without a stand.
Huwezi kuwa Mkristo bila msimamo, lazima usimame.
You must stand.
Hallelujah. A small thing, you're already leaving the church walls.
Haleluya. Kitu kidogo unaondoka tu katika zile WhatsApp za kanisa.
A small thing, you're already quitting and calling people names.
Kitu kidogo tu unaanza kuondoka na kuanza kuita watu majina.
No, you must now stand firm.
Hapana, lazima sasa usimame thabiti.
Here in church, we will not love you, but you still must love God.
Hapa kanisani hatutakupenda, lakini lazima umpende Mungu.
You did not come that we love you.
Huku kuja ili kwamba tukupende, ulikuja kumpenda Mungu.
You came to love God. You must know what brought you here.
Lazima ufahamu kilichokuleta hapa.
You did not come hivi tukupigie simu eti hiyo kanisa haina upendo, apigie watu simu kwenda huko. Kwa nani kwambia tupigie simu wewe? Hatutakupigia. No, what I'm trying to say, wacha tutoe kwa hii wokovu bandia eti usipopigiwa simu na unasema sasa hiyo kanisa ni mbaya. Kwani wewe unakaaje? Wewe uliwahi pigia nani? Wewe hata hujaipigia mtu, wewe mbona unipigie hata mimi? Si hata mimi nipigiwe? Kwani mimi ndio sitaki upendo? Waacheni huko bwana. Si hata mimi nataka upendo. Si hata mimi unipigie hii wiki useme, Bishop, we are looking for you. How are you doing, Bishop? How was your day? How is your family? Can I pray for you, please? Yes. Kwani wewe ndio unataka kuombewa, wewe unafikia mimi sitaki kuombewa? The reality is, this Christianity of Cerelac must end.
Ukweli ni Ukristo wa Cerelac lazima ukamilike.
This Christianity of Cerelac where you just want to be prayed for a very small thing, Bishop, hata pande hii ya kichwa inauma, just say a word. Just say a word. A very small thing, Bishop, even hata kwa tonsils, hapa tonsils. Just say a word, decree, just decree, Bishop. Just say something.
Kwamba sema jambo tu.
Bishop, just say something now. I'm dying. Say, you are dying? When you die, you don't say, you just die.
Unakufa. Ikiwa unakufa hausemi unakufa tu.
You may wonder why I'm speaking rough. I'm saying,
Mnaweza kuwa mnashangaa kwa nini nazungumza nikiwa mkali. Nasema wacheni kuwategemea watu.
stop depending on people. Please depend on Jehovah.
Mtegemee Jehova.
He is the only reliable friend.
Ni yeye rafiki anayeweza kutegemewa wa pekee.
If you depend on me, shauri yako, ile siku unanipigia sitashika ndio utaona tabu.
Ikiwa utanitegemea, shauri yako.
Wewe umeshinda hata kuomba, hata kupiga magoti huwezi omba, hata ugali huwezi ombea. Wewe ni Kristiano aina gani?